Kwema?
Ndio kwema.
Mzima? Mtani uko naye pembeni.
Nipo naye hapa, hamna kitu humu. Yaani humu hamna kitu.
Mbona umeanza mapema mtani hamna kitu?
Hamna kitu. Wao wanapangiwa timu rahisi rahisi kwenye klabu bingwa huko. Wanapangiwa timu rahisi rahisi level za Mtibwa na nini, ndio maana unaona wanafanya vizuri.
Kama Zalani.
Lakini kama wangekuwa
Kama Zalani.
Ndio level zile pale. Sawa, lakini kama ungekuwa unapangiwa vigongo kama vile vya Yanga, mara Club Africans, mara sijui Al Hilal, mara sijui nani, kidogo ingewasumbua. Lakini wanapangiwa level ndogo ndogo kutokana tunajua CEO wao yuko kule, mambo yanaenda vizuri. Sawa bwana.
Kwa hayo tena.
Huo si ndio kweli wenyewe. CEO wao yuko kule, tunajua mambo yanaenda vizuri.
Si ameenda tu juzi juzi.
Unajua mpira wa Afrika dadangu, kama unavyoona fitina zinazoendelea hapa Tanzania, ndio mpira wa Afrika wote. Fitina hivyo hivyo.
Eti ya kweli haya?
Hayo ndo mawazo yao kila siku.
Sio mawazo, mpira wa
Yaani hawa ni wamefeli. Alafu mbaya zaidi walienda kujifunza kwa waliofeli. Yaani wameenda kujifunza AS Vita, AS Vita ni mafelia.
Walijifunzia wapi?
Sisi tumeingia nao wale AS Vita makundi mara mbili mfululizo.
Walikupiga tano wale. Hilo nao ulizungumza.
Walikuja sawa, walinipiga tano. Mwisho wa siku nani alivuka?
Sasa wewe ulivuka kutoka
Walinipiga tano, walinipiga tano. Nani alivuka?
kwenye hatua ya makundi watu pale Wewe ulivuka wewe?
Nani alivuka sasa? Nani alivuka Sasa nani hapo alifeli?
Ulivuka wewe kwa sababu gani?
Nani alifeli?
Hauangalii idadi ya magoli.
Nani alifeli?
Wao wanachokiangalia kwamba idadi ya pointi.
Nani alifeli?
Sawa.
Mbona ujibu swali? Nani alifeli?
AS Vita ndio alifeli.
Sasa wewe umeenda kujifunza kwa mafelia. Umeenda kumchukua Kisinda, umeenda kumchukua sijui Mayele, sijui umechukua Juma Shabani, sijui umechukua wale ni mafelia.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Misimu miwili mfululizo, si wale tumepiga na tumewatoa makundi na sisi tukasonga mbele.
Hao mafelia, hao mafelia. Juma Shabani, sijui nani sijui nani huyu mwingine Mayele, sawa bwana. Hao unaosema wewe walikupiga pale.
Ni kweli.
Wewe walikupiga hao.
Ni kama kunguru kumnyea binadamu, hana shabaha.
Sasa mara tatu ndugu yangu, unapigwa mara tatu, Mwanza umepigwa, Dar es Salaam umepigwa mara mbili.
Inatokea tu. Inatokea.
Sasa wewe ndugu yangu.
Ndo mpira, ndo mpira. Ndo mpira.
Niambie.
Mko Tunisia, matumaini yenu kama mashabiki wa Young Africans katika kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain akiwa nyumbani kwake?
Kwa kweli ile mechi ngumu. Ile mechi ngumu kwa sababu kikosi changu mimi huwa hakipambani. Hakipambani. Sawa bwana, hakipambani. Hususan kule mbele. Aziz Ki namba 7 huku labda Jesus Moloko au akiwekwa Kisinda, sawa bwana, Morrison hawapambani. Yaani pale mbele pale anayepambana kidogo walau at least ni Mayele.
Angalia usije kumtaja hata Chama, Chama soa kwako.
Anakosa nafasi ya kusapotiwa na wenzie namna ya kuforce mipira iingie kwenye box. Kwa hiyo kama Yanga watacheza mechi kama walivyocheza na Al Hilal, mechi zote mbili, kama watacheza kama walivyocheza na Club Africans hapa Dar es Salaam, kwa kweli pale tunaweza tukafungwa hata tatu.
Kafungwa hata?
Hata tatu. Tunaweza tukafungwa hata tatu. Lakini kama wale wachezaji, maana Yanga ina professional, yani wale wachezaji wa Yanga pale kokote wanaweza kucheza katika hii Afrika. Sasa bwana, mechi ngumu kama zile wanacheza. Cha msingi ni kujituma. Kama watajituma, watakaza, watacheza mara mbili zaidi ya uwezo wao huu tunauonaga sasa hivi kwenye ligi kuu. Hakika tunaweza tukawashinda wale watu. Tunaweza tukafunga hata goli mbili. Ila kama wachezaji watajitambua, watajituma. Sawa bwana, maana tunajua uwezo wanao. Na tunajua ni wachezaji wakubwa kama kina Aziz Ki, kina Morrison, sawa bwana, kina
Wewe huna timu bwana,
Kwani mechi ya Dar es Salaam hawakujituma wachezaji?
Ndio, tuliona.
Kwa nini?
Wewe una majina.
Sijajua tatizo ni nini. Sijajua pale ndani tatizo ni nini. Sawa bwana, lakini Yanga imedrop. Yanga imedrop. Msukumo.
Imedrop kutoka wapi?
Yaani hatuoni jitihada za kutafuta goli.
Mashaka kwamba
Wewe sio nani? Umeona bwana? Hatuoni zile jitihada za kwamba hao watu wanatafuta, lakini Yanga imefungwa. Kwanza imetoa draw 1-1 na Al Hilal. Ball position tumeongoza sisi. Tukaenda kule nyumbani kwao tukatoa yani wakatufunga goli moja. Ball position tukaongoza sisi.
Dakika ya ngapi walifungwa? Mlifungwa dakika ngapi?
Dakika ya tatu sijui.
Mlishindwa kurudisha goli dakika 3.
Tulia basi wewe mtangazaji mtatukana bwana. Umeona bwana? Ball position tumeongoza sisi. Tumecheza 0-0 na Club Africans. Ball position tumeongoza sisi. Kumbe cha msingi Yanga inacheza mpira, inamiliki mpira na ina watu wa mpira. Lakini kuforce namna ya kutafuta ushindi ndio tatizo. Yaani kwamba wale wachezaji kupambana kuingia ndani ya 18 kutafuta ushindi ndio tatizo.
Una timu mtani, una timu.
Mimi ndio wewe ndio una timu tatizo.
Wewe una majina, hauna timu.
Haisi au daladala.
Sema eti una timu na majina ya kweli haya?
Sio kweli. Sio kweli kwa sababu uwezo wa Morrison kila mtu anaujua. Huyu alipigwa goli moja na Morrison ndo akamsajili. Umeelewa bwana? Uwezo wa Mayele wanaufahamu. Mwaka msimu Uliopita huwa alitakiwa kuwa mfungaji bora. Sema ndio hivyo, figisu za marefali, mara akifunga magoli wanayakataa na nini. Basi. Sasa bwana, uwezo wa Faisali wanaujua. Sasa uwezo wa Faisali wanaujua. Yeye alipiga goli hapa na Chang'ombe hapo Mwanza. Sasa bwana, uwezo wake wanaujua. Kwa hiyo wachezaji tunao, ila wanajituma.
Ni kwa nini
Sasa bwana, wanajituma? Hilo ndo tatizo. Kwamba hawajitumi. Kwa sasa hivi tunaona kama vile hawajitumi, tofauti na msimu uliopita.
Wewe muulize hapo hapo. Yeye anasema wachezaji hawajitumi.
Sawa.
Ni kwa nini?
Wewe ndo mwandishi wana wewe.
Wewe sasa kwa nini unasema timu yako hawajitumi?
Tulia.
Ile si timu yako.
Sawa. Ndio. Hiyo ni timu yangu mimi hapa.
Sasa hutaki kukubali kwamba
Pengine kitu gani cha tofauti umekiona kwa wachezaji wenu msimu huu mpaka unazungumza kwamba haujaona ile performance ambayo mlikuwa mmeizoea?
Kwa kweli kuna pale inawezekana kuwa kuna tatizo. Aidha huenda kuna mgomo baridi, kuna baadhi ya wachezaji, sawa bwana, au inawezekana kocha uwezo wake pia naye umefika pale ulipofikia.
Nabi huyo.
Si profesa yule, si profesa yule.
Nabi huyo. Ndio Profesa Nabi.
Uwezo wake?
Uwezo umefika pale. Wewe unasema nini bwana? Kina Mourinho wanafukuzwa kwenye timu.
Uliniambia yule profesa yule.
Ndio, sio nimekwambia yule
Kwambia
Aliniambia profesa yule, ukanambia nimchukue Mgunda nimpeleke akafundishwe na profesa.
Tulia.
hapa ndio mnajua kabisa kwamba hawa sasa hivi wanatapatapa.
Tulia basi kwanza. Tulia wewe. Umeelewa bwana? Inawezekana pia Nabi uwezo wake pale ndo umefika mwisho. Unajua nini?
Mimi naomba nikumegee siri.
Unajua nini?
Naomba nikwambie mtaji.
Ngoja kwanza. Unajua nini ndugu mwandishi? Unajua nini ndugu mwandishi?
Wewe Masai.
Ndugu mwandishi, unajua nini? Ninaposema uwezo wake kocha umefika mwisho, saa nyingine inahitaji mbinu ya makocha timu kuweza kupata ushindi.
Wewe Masai. Ondoka hapo. Ondoka hapo. Ondoka mazingira haya basi.
Sawa bwana. Yanga huwezi kuipima na Simba, Yanga huwezi kuipima na Singida Big, wala Yanga huwezi kuipima na Geita Gold.
Emrudia tena.
Sawa bwana, kwa sababu Yanga inapimwa
inapimwa na kina nani?
Masai, tunataka wewe Masai unataka nini?
na aina ya wachezaji na timu ambayo ina aina ya Yanga inapimwa na timu ambayo ina aina ya wachezaji wale wale kama wa Yanga wanaowamiliki.
Masai, tutakupiga makofi.
Kama kina nani?
Uwezo ukampima Aziz Ki uwezo wake kwa Geita Gold. Sawa bwana, uwezo
Mpima Aziz Ki na Chama.
Aziz Ki hamna kitu. Chama kashazeeka. Sawa bwana. Chama kashazeeka, anakata pumzi dakika 15 tu hamna.
Unasema?
Chama kashazeeka dakika 15.
Aziz Ki na Chama?
Chama kashazeeka, hana uwezo wa Aziz Ki. Chama kashazeeka sasa hivi.
Wewe unasema?
Ndio ninakwambia mimi. Kwa hiyo sasa huenda Yanga sasa hivi Club Africain, Al Hilal, wale wachezaji wao wa Club Africain na Al Hilal ni wachezaji bora kama waliokuwa Yanga. Sasa ili timu ishinde inahitaji mbinu ya makocha. Yaani kocha sasa, kocha huyu amzidi mwenzie. Sawa bwana. Kwa hiyo inawezekana kukwambia mimi kwamba Yanga kocha huenda uwezo wako umefika mwisho, tafsiri yake ndio hivyo kwamba huenda mbinu wanazidiwa na makocha wenzie wale kwa klabu kubwa tunazokutana nazo, maana nayo ina wachezaji wakubwa kama waliokuwa Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo pale sasa ili timu ishinde inahitaji makocha wazidiane mbinu. Sawa bwana, Kwa hiyo ndio maana nikakwambia hivyo. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwamba huenda kocha Nabi uwezo wake umeishia pale.
Wewe unaamini mtafanya vizuri mechi inayofuata?
Ndio, wachezaji watajituma, kama wachezaji wakijituma na wakashika wanayotakiwa kuyashika, timu inaweza ikashinda, maana Yanga ina wachezaji wazuri kuliko timu yoyote hapa Tanzania.
Shukrani sana.